Haleluya! Ninajua ni mara nyingi sana umekuwa ukijiuliza, wewe ni mtumishi ndio, nini ufanye unaposikia mtu anasema jambo fulani kuhusu wewe, lakini ukijipima na ukiangalia utendaji kazi wako katika utumishi ulionao, hilo ni jambo halikuhusu, lakini ni baya, linahitaji kuichafua huduma yako na maisha yako kiujumla, hata ushuhuda. Nguvu inayokusaidia ni kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu, na hakuna nguvu nyingine ambayo inaweza ikakusaidia nje hapo. Kwa hiyo lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini na kusudi la Mungu ni nini wakati unapohitaji kuwajibu watu ambao wamekuja na jambo fulani kwenye maisha yako wewe kama mtumishi, lakini unavyoona ni habari inayohitaji kuyachafua maisha yako ya kiutumishi hata ushuhuda. Kwa kipo kitu ambacho Mungu anakuagiza wewe kufanya na unatakiwa kukitekeleza hicho, na ni cha msingi. Hebu sikia kwanza, ukikaa vizuri na Mungu utajua nini mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe unatakiwa kutenda matendo yaliyo mema ili yaweze kuziba vinywa vya wajinga na wale wapumbavu watakaokuwa wanataka kukuchafulia kwenye swala la kihuduma. Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 15, nitakusoma. Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Kwa kutenda matendo mema ndiyo mapenzi ya Mungu, ndicho kitakachokusaidia wewe kuziba vinywa vya ujinga vya wale wapumbavu. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia ni hicho tu, wala hamna kingine. Usipambane nao kwa sababu hautaweza, ila cha msingi ni kwamba wewe unatakiwa kusimama sawasawa na kweli ya Mungu, unatakiwa kusimama sawasawa na neno la Mungu, unatakiwa kusimama sawasawa katika kutenda mema, na hiyo itakusaidia sana kwenye huduma yako. Na mtu yeyote ambaye atakuja kwa mazungumzo mengine kinyume cha wema ulionao na utakatifu ulionao, hataweza kufanikiwa kwa sababu utaweza kuziba kinywa chake kwa kutenda matendo mema. Basi karibu tena, tuendelee kujifunza. Ninaitwa Julius, asante.